Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bangala Litombo amvuruga Nabi. Unaambia kwamba mkuu wa benchi la ufundi Yanga Nassredinne Nabi amesema kuwa licha ya wachezaji wake Yannick Bangala Litombo kucheza katika eneo la kiungo katika mchezo dhidi ya Zanaco, lakini atamtumia zaidi katika eneo la beki wa kati. Litombo katika mchezo wake wa kwanza kuitumikia Yanga alicheza katika eneo la kiungo mkabaji akichukua nafasi ya Mukoko Tonombe kipindi cha pili katika mchezo ambao Yanga walipoteza kwa idadi ya mabao 2-1 dhidi ya Zanaco ya Zambia. Akizungumza na Champion Ijumaa, Nabi aliweka wazi kuwa licha ya uwezo mzuri aliyoonyesha Litombo katika eneo la ukabaji, lakini bado anayo nafasi kubwa ya kutumikia katika eneo la beki wakati kutokana na mahitaji ya timu kumuhitaji mchezaji huyo katika eneo hilo. Kuhusu wapi nitamtumia Bangala Litombo ndani ya Yanga, nadhani inatokana na mahitaji ya timu. Amecheza vizuri katika eneo la kiungo, lakini mahitaji makubwa ya timu yanamhitaji katika eneo la ulinzi. Nadhani atatumika zaidi katika eneo hilo, alisema kocha huyo. Yanga baada ya ujio wa Yannick Bangala Litombo, sasa watakuwa na mabeki wakati wa nne ambao ni Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Abdalla Shahib Ninja. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Je, Yannick Bangala aendelee kutumika kama kiungo au ndo hivyo atumikie namba ambayo kidogo ilikuwa haina mchezaji wa kimataifa, yani beki wakati? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.